Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm pamoja na watazamaji wa YouTube channel yetu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Alhamis ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024, juma la tatu la Kwaresma, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo unatukumbusha juu ya nguvu ya Kristo katika kubadilisha maisha yetu. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 7 aya ya 23 hadi ya 28. Somo la Injili linatoka katika Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 11 aya ya 14 hadi ya 23. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 aya ya 14 hadi ya 23. Yesu alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena. Makutano wakastaajabu. Wengine wao wakastaajabu wakasema, atoa pepo kwa Beelzebul mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mwasema ya kwamba natoa pepo kwa Beelzebul, basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebul, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Neno la Bwana. Tafakari. Ndugu zangu katika Kristo, katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, Bwana wetu Yesu Kristo amemponya mtu aliyekuwa amepagawa na pepo. Tena pepo huyo alimfanya awe bubu. Mara baada ya uponyaji huu kutokea, wale walioshuhudia uponyaji huu waligawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza walishangaa na kustaajabia makuu ya Mungu. Kundi la pili wakamjaribu Yesu wakitaka afanye ishara kuonesha kwamba kama kweli alikuwa anatoka mbinguni. Na kundi la tatu walidai kwamba Yesu anafukuza pepo kwa kutumia nguvu ya Beelzebul aliye mkuu wa pepo. Ndugu zangu katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo hali akiyajua mawazo yao, anawajibu kwa kuwaambia, Ufalme wowote uliogawanyika vikundi vikundi vinavyopingana hauwezi kusimama. Kadhalika, jamaa yoyote yenye mafarakano huangamia. Kama shetani anajipinga mwenyewe, utawala wake utasimamaje? Aidha, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kushuhudia kwamba mtu mwenye nguvu anapolinda nyumba yake kwa silaha, mali yake yote iko salama. Lakini akija mwenye nguvu zaidi akamshambulia na kumshinda, huyo huziteka silaha zake alizozitegemea na kugawanya nyara. Rejea Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 21 hadi ya 22. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutoa maelezo hayo alitaka kuwathibitishia wale waliokuwa wanamsikiliza kwamba katika kumfukuza pepo mchafu hakutumia nguvu ya Beelzebul mkuu wa pepo, ila alitumia nguvu ya kimungu iliyokuu kuliko uwezo wa Beelzebul mkuu wa pepo, na kwamba tukiruhusu nguvu hiyo itende kazi katika maisha yetu, maisha yetu yatabadilika kama ilivyotokea kwa yule bubu aliyeponywa. Wapendwa taifa la Mungu, pamoja na mambo mengine, jambo kubwa na la msingi tunalopaswa kujifunza hapa ni hili. Hata sisi leo katika maisha yetu tunaweza tukawa tunakabiliwa na shida na changamoto mbalimbali zinazotokana na sababu mbalimbali, zikiwemo za kimazingira, mitindo yetu ya maisha, au zinazotokana na shetani na pepo wabaya. Shida hizi zaweza kuwa za kiroho, kimwili au kiuchumi. Ndugu zangu katika Kristo, iwapo siku ya leo tutaruhusu nguvu ya Kristo itende kazi katika maisha yetu, hakika nguvu hii itabadilisha maisha yetu na kutatua changamoto na shida mbalimbali zinazotukabili kama ilivyokuwa kwa yule bubu aliyeponywa. Ndugu zangu katika Kristo, jambo hili ni kweli kabisa, tena ukweli usiopingika, kwa sababu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na tena yeye mwenyewe katika neno lake anatukumbusha kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28. Wapendwa taifa la Mungu, yawezekana katika maisha yako unapitia matatizo makubwa ya kiroho, kama vile kuishi maisha ya kukomaa katika kutenda dhambi kiasi kwamba huoni tena thamani ya Mungu katika maisha yako. Siku ya leo, iwapo utaruhusu nguvu ya Kristo itende kazi katika maisha yako ya kiroho, hakika maisha yako ya kiroho yatabadilika kutoka maisha ya dhambi na kuanza kuishi maisha mapya ya utakatifu. Hii ni kwa sababu maandiko matakatifu yanatushuhudia kwamba wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 1 aya ya 2. Na tena waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya ya 6 waeleza bayana kwamba kila aishie katika muungano na Kristo hatendi dhambi. Ndugu zangu katika Kristo, yawezekana katika maisha yako unapitia matatizo makubwa ya kimwili kama vile magonjwa na maradhi mbalimbali.
Iwapo leo utaalika na kuruhusu nguvu ya Kristo itende kazi katika magonjwa na maradhi hayo, hakika kama ni mapenzi ya Mungu wewe kupona, utapokea uponyaji huo. Hii ni kwa sababu neno la Mungu katika Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 17 linashuhudia wazi bila kificho chochote kwamba Kristo mwenyewe ameuchukua udhaifu wetu, ameyaponya magonjwa yetu. Wapendwa katika Kristo, yawezekana katika maisha yako unapitia matatizo makubwa ya kiuchumi kiasi kwamba umepoteza tumaini kabisa katika kazi unazozifanya, iwe ni za kiserikali, mashirika binafsi, biashara, kilimo, ufugaji na shughuli nyinginezo za kijasiriamali. Wapendwa katika Kristo, napenda kuwaalika siku ya leo muweze kuruhusu nguvu ya Kristo iweze kutakasa na kutawala shughuli hizo. Ama kwa hakika mtaenda kubarikiwa, kufanikishwa na kustawishwa kwa upya. Hii ni kwa sababu Kristo mwenyewe ametuahidi katika neno lake akisema, bali shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Rejelea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 32. Basi ndugu zangu katika Kristo, napenda kuwaalikeni nyote siku ya leo tumwombe Mungu atujalie neema na baraka zitakazotuwezesha kutambua uwezo wa nguvu ya Kristo katika kutatua shida na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika nyanja zote za maisha yetu, na kwa njia ya nguvu hiyo maisha yetu hapa duniani yaweze kubarikiwa, kufanikishwa na kustawishwa. Na zaidi sana, kwa njia ya nguvu hiyo tukastahilishwe kuurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Juvenalis Donasian Mwendapole kutoka Jimbo Kuu Katoliki Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.